Daraja zuri la kupita. Akaamua kwenda kwa mwenye pesa kuliko kwenda kwa aliyemjengea njia nzuri ili aweze kupita. Mapenzi ni hisia. Pale unapoamua kumpenda mtu na kumkabidhi moyo wako bila kujua matarajio yake kwake. Pale unapoamua kumpenda mtu, mpende kulingana na anavyokuhitaji. Usimpende mtu ambaye atakuwa hana hata muda na wewe, kwa sababu mapenzi ni hisia za kujitoa. Unapompenda mtu bila kudai matarajio yake nini kwako. Kama hapa, naitwa Ivani, najaribu kumpenda mtoto wa kike. Kila ninapomwambia nampenda, anazidi kutoa maumivu yake mwilini na kuweka moyo wa furaha ili anikabidhi upendo wake. Lakini mwisho wa siku nakuja kuitwa na mtu mwingine au kupendwa na mtu mwingine, basi naamua kumwacha mtu aliyekuwa anahitaji kutoa maumivu yake moyoni ili anikabidhi upendo wake. Tunajifunza kitu kimoja, ukiamua kumpenda mtu, mpende na sio kwa kumjaribu. Unaamua kumkabidhi moyo wako mtu ili wewe upotee bila hata kujali matarajio yake. Kama huyu hapa aliamua kutoa dhahabu amkabidhi mwanamke aondoke naye, na yeye ambaye hajamaliza kuitafuta dhahabu basi abaki na yeye. Basi alitokea mwanamke mzuri na kuweza kumsaidia kutafuta dhahabu hiyo. Kisha alivyomaliza kuichimba wakaipata na kuitoa. Akaja tena yule mwanamke aliyechukuliwa na mwanaume wa mara ya kwanza kwa dhahabu ndogo ilikuwa imetolewa, lakini mwanaume huyo hakutaka eti kumpatia kwa sababu yupo mwanamke ambaye amemsaidia. Pale unapokuja kupata kuona mwenzako amepata kitu na wewe hujakipata, usikate tamaa, vumilia na uendelee kukitafuta. Huenda ndo utakuja kukipata kikubwa zaidi ya hicho ulichokipata. Rafiki yako anapoanguka mwenzio, jaribu kumuokoa.